Annahum ya'lamuna annahum yartakibuna jarimatan, wanajua kwamba wanachokifanya wanafanya kosa. Ai, maana yake ya'lamuna annahum yukhalifunahu ala basiratin, wanafanya upotoshaji huku wakiwa wanajua. La an khata'in au nisyanin, si kwa sababu ya makosa ya kibinadamu kuwa labda wamekosea au wamesahau. Yani wanafanya hivyo purposely, intentionally, wanadhamiria sa hichi hatutaki kieleweke hivi, tunataka watu wakielewe hivi. Kwa hiyo wanaelewesha watu vile wanavyotaka wao waelewe. Wa idha laqu alladhina amanu, na hawa watu wataalamu kama hawa wanapokutana na waumini, yani Mayahudi kama hawa wakikutana na wale waumini wafuasi wa kweli wa Mtume Muhammad, wakasadifu wakakutana kwenye sehemu za maeneo yao ya kuongea, wakakutana sokoni, wakakutana kama hawa majirani na jirani, wakikutana na waumini qalu amanna, wanaambia sisi tumeamini, hichi mnachosema ni haki, la ilaha illa Allah ni kweli, na sisi tumeambiwa hivyo hivyo, la ilaha illa Allah ni sawa sawa, hakuna kosa lolote. Kwa hiyo wakikutana na waumini wanawapa moyo, wanaambia mko sawa na sisi tunaamini hivi. Wanasoma waumini baadhi ya aya mpya zinazoteremka, wanadurusishana wenyewe kwa wenyewe. Wakipita Mayahudi hao majirani zao, waitifaki wao, watu waliokaa kwa wema, wakiwasomea zile aya, wanawaambia Mayahudi, wanawaambia Waislamu, ni sawa, hata kwenye kitabu chetu Taurati ipo aya kama hiyo, imeandikwa hivi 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 hivi, inasomeka hivi hivi hivi, kwa sababu kitabu cha Qur'ani kinaambiwa musaddiqan lima baina yadayhi, hakijaja kuyapotosha au kuyabatilisha yaliyopita. Kitabu hiki kinayasadikisha yaliyoandikwa kwenye vitabu vilivyopita. Kwa hiyo havipingani hivi vitabu vyote, vimetoka kwenye source moja. Allah ndo huyo huyo kashusha vitabu, ndo huyo huyo aliyewaleta mitume wake. Kwa hiyo hakuna kinachopingana, na ndo utakuta Qur'ani inasifia kazi ya Musa, ya Isa, ya Daudi na wengineo wengi waliokuja kabla ya hapo. Kwa hiyo wanakubali, qalu amanna, wanasema tunaamini haya maneno ni haki. Lakini sasa wa idha khala ba'dhuhum ila ba'dhin, wakiondoka hapo mbele ya waumini, wanapokutana sasa wenyewe kwa wenyewe Mayahudi wanalaumiana. Idha laqul ladhina amanu qalu amanna, yani idha ijtamau bi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallama, hawa Mayahudi walikuwa wakikutana na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, qala almunafiquna min alyahudi, wale wanafiki katika Mayahudi. Mnafiki huwa ni mtu ambaye anadhihirisha ukweli lakini kaficha shari moyoni mwake, hajanyoosha, kapindapinda hivi, anachokudhihirishia sicho alichonacho moyoni. Anaweza kutamka maneno mazuri au akatenda matendo mazuri yanayoonekanwa, lakini moyoni yuko tofauti, na wewe huwezi kumsoma mtu moyoni. Kwa hiyo hawa wanafiki wa Kiyahudi hawa, watu ambao hawanyooshi maneno, walikuwa wakikutana na waumini wanasema amanna bi annakum ala alhaqi, sisi tunaamini kwamba nyinyi mko kwenye haki bwana, dini yenu sahihi na huyu ni mtume kweli wa Allah. Amanna bi annakum ala alhaqi, sisi tunaamini kwamba nyinyi mko kwenye haki, dini yenu ni sawa sawa kabisa. Wa anna Muhammadan huwa rasulu almubashshara bihi, na tunaamini kwamba huyu Muhammad ndiye mtume aliyebashiriwa for so long, na sisi tulikuwa tunamsubiri. Annabiyul muntadharu fi akhir almabuth fi akhir zamani, tunamsubiri mtume ambaye kaahidiwa atakuja kupewa utume zama za mwisho, tunajua ndo huyu. Mayahudi wakikutana na waumini wanawaambia maneno mazuri yanawapa moyo, na maneno kama haya ndiyo yaliyokuwa yanawatumainisha Waislamu kwamba hawa jamaa watakuja kukubaliana na ukweli, dunia itakuwa ni mahala salama, tutanyoka. Dunia ingekuwa mahala salama hata kama Ibilisi angesilimu eti na yeye au angetubia kosa lake alilofanya, dunia ingelikuwa kama peponi, lakini hakukubali.
Kaamua awe mpinzani mpaka dakika ya mwisho, na hawa jamaa hawakukubali, ndo wako hivyo mpaka dakika ya mwisho. Waumini walikuwa wanategemea kheri kwa hawa watu. Allah anawaambia ili msilitegemee kabisa kwa hawa watu. Wanawadanganya kwamba tunakubali dini yenu ni dini ya haki na tunamtambua Muhammad ndiye mtume aliyebashiriwa. Wa idha khala ba'dhum ila ba'dhin, lakini Mayahudi wanapojitenga wenyewe kwa wenyewe kwenye maeneo yao, hapo moto unawaka. Idha nfaradu wakhtala ba'dhum bi ba'dhin, wanapokuwa wako Mayahudi peke yao wamekaa faragha, hajaingia Mwarabu humo, qalu, wanasema wenyewe kwa wenyewe maneno ya kulaumiana, atuhadithunahum bima fataha Allahu alaikum, nyinyi ndo nini mnafanya? Mnakwenda kuwahadithia hawa Waarabu Waislamu wafuasi wa Muhammad, mnawahadithia mambo mlofunguliwa nyinyi kwenye kitabu chenu. Yani kama vile Waislamu wamesoma aya, akatokea Yahudi ikamtachi ile, akasema na sisi kwenye kitabu chetu iko kama hiyo, tofauti pronunciation tu, lakini anamtiririshia inasomeka hivi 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 hivi, ujumbe ndo ule ule mmoja. Sasa kama kuna Myahudi mwingine mwenye roho mbaya akisikia hiyo, akikutana naye huyu ndo anaenda kusuguana huko faragha. Nyie vipi mnawapa kiki hawa? Mnawaambia dini yao na yetu inakubaliana? Mnawaambia kwamba wao wako kwenye haki? Wakatalieni hivyo hivyo mpaka wajijue kuwa wamekosea, wamepotea, msiwape moyo. Wanalaumiana. Kwa hiyo wakikutana faragha, qalu, wanasema atuhadithunahum bima fataha Allahu alaikum, nyinyi Mayahudi mna akili mbovu kiasi gani? Mnakwenda kuwasimulia Waislamu mambo aliyokufungulieni Allah kwenye kitabu chenu hiki chenu. Kwa hiyo kitabu chao iwe siri yao, ni mali yao, wana haki miliki, wana hati miliki, hawauzi, asitumie mwingine. Sasa kitabu cha Allah wewe unakibinafsisha kiasi hicho iwe nini? Munawaambia hawa mambo mliofunguliwa na Allah. Yani qalu, wanasema wale watu wenye mamlaka, wenye madaraka, viongozi kwenye nyumba zao za ibada, wanawagomba watu wa kawaida wanaovujisha siri za kitabu chao. Atibina alaihim, wanawaambia hivi kwa kuwagomba kwamba hili swala mnalofanya sio sawa. Atukhbiruna ashaba Muhammadin, hivi nyinyi mnawahabarisha masahaba wa Muhammad bima bayyana Allahu lakum, mambo aliyokubainishieni Allah. Haya ni kwa ajili yenu, special for you. Mnaenda kuwabainishia hawa watu wa Muhammad mambo aliyokubainishieni Allah fi Taurati, kwenye kitabu cha Taurati. Min sifati Muhammadin, mnawaambia kwamba kuna sifa za Muhammad zimezungumzwa mle kitabuni. Inahusu nini kuwaambia haya mambo? Mambo nyeti yako siri kwenye kitabu chenu. Kwa hiyo walitaka yasieleweke, ili zile kampeni zao za kusema huyu Muhammad siye mtume anayetabiriwa, aliyetabiriwa, huyu ni muongo, zipate kukubalika. Sasa wakitoa zile siri kwenye kitabu kazungumzwa, sasa ule uongo wao si utakuwa umejulikana? Kwa hiyo wakawa wanawagomba watu wao wasitoe siri za maandiko zilizomo kwenye kitabu chao. Munawafunguliaje mambo aliyokupeni Mola wenu kwenye kitabu chenu? Liyuhajukum bihi inda rabbikum, munawapa ili waje watumie maneno haya haya yawe ni hoja mbele yenu, mbele ya Mola wenu. Siku ya Kiyama watakuja kusema kwenye kitabu chao yaliandikwa haya, na mtakuwa hamwezi kukanusha. Yani wanamfikiria huyo Allah kama binadamu hivi, unaweza kumchorea mchongo hivi ukamdanganya na yeye akaingia. Kwa hiyo wao kama watapanga, tukienda tutasema sisi hatukumwamini kwa sababu hakuwa na vile vigezo. Basi Allah atasema kweli vile vigezo vilipotea, hawakuvipata hawa jamaa. Lakini mkiwafungulia nyinyi wenyewe hamtokuwa na hiyo dharura mbele ya Allah, wao watakuwa wana hoja. Msiwaambie atuhadithunahum bima fataha Allahu lakum, munawafungulia hawa mambo ambayo Allah kakufungulieni. Bima fataha Allahu alaikum, mambo ambayo Allah kakufungulieni. Liyuhajukum bihi, ili waje wayatumie kama ni hoja maneno hayo, Inda rabbikum, mbele ya Mola wenu. Litakuna alhujjatu lilmu'minina alaykum fil akhirah, kitu mnachokifanya kitawaponza waumini wa ufuasi wa Muhammad, watakuwa wanayo hoja ya kujitetea mbele ya Allah akhira tukirudi. Fi tarki ittibai rasuli, watakuwa wana hoja ya kwamba nyinyi mmekosea kwa kuacha kumfuata mtume baada ya kumjua. Tengenezeni mazingira ya kwenda kusema kwamba si hatukuwa hatujamjua kuwa ndo yeye, tulimuona muongo kwa sababu mtu wenyewe hajui kusoma na kuandika. Hatukuelewa kwamba utamteua mtu hajui kusoma na kuandika. Yani wanatengeneza mazingira ya kwenda kumkataa. Wanawaambia watu wao, bwana, kilichomo kwenye Taurati msitoe, hii ni akiba yenu. Tutakwenda kupata adhabu ndogo tu kwa sababu ya kutokumkubali, siku 7 tu. Haya mengine msiyafichue, yatakuja kuwa ni hoja dhidi yetu. Mnafahamu hiyo eh? Mnawasimlia mambo yaliyomo kwenye Taurati, litakuna alhujjatu lilmu'minin, ili hoja ije iwe ni yenye kuwafaa waumini, alaikum, dhidi yenu, fil akhira, tutakaporudi huko akhira. Itakuwa wao wana hoja fi tarki tibai rasuli, kwamba nyinyi mnakosa kwa kuacha kumfuata mtume, ma'al ilmi bisidqihi, mmekataa kumfuata mtume pamoja na kwamba mnajua fika ukweli wa utume wake, mnajitia wenyewe hatiani. Kwa hivyo afala taqilun, wakubwa wanawaambia wadogo wao, afala taqilun, nyie hamna akili, mnafanya ujinga kama huu. Watu hufanya makosa duniani alafu wakapoteza ushahidi, kwa hiyo hata wakenda mahakamani wakashinda kesi. Kwa hiyo na wao wanataka wafanye makosa ya makusudi kesha wapoteze ushahidi, hata wakirudi kwa Allah wawe hawana hatia. Wanamfanya Allah kama ni Asumani au mzee Mkumba, hafahamu yanayojiri. Yani afalaisat lakum uqulun tamna'ukum min an tatahaddathu, afalaisat lakum uqulun, hivi nyinyi hamna akili? Tamna'ukum, akili inayoweza kukuzuieni, min an tuhadithuhum bima yakunu lahum fihi hujjatun alaikum, hamna akili ya kwamba nyinyi mnapaswa mjizuilie kuwahadithia hawa mambo ambayo yatakwenda kuwa ni hoja dhidi yenu siku ya Kiyama. Hamna akili hiyo, hata hili hamwezi kupanga. Walqailuna dhalika, na waliosema maneno haya, humul yahudu, hawa ni Mayahudi wale wenye akili, wasomi wao wa dini. Liman nafaqa minhum, kwa wale ambao walikuwa ni wanafiki miongoni mwao. Qala taala, amesema Allah mtukufu, raddan alaihim, amesema Allah kuwajibu hawa Mayahudi wanaopanga matokeo mapema. Raddan alaihim, amesema kuwaradi, kuwajibu, wataubikhan, na kuwabeza, kuwaambia hawana maana. Awala ya'lamuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, hivi wanapanga matokeo mapema ya nini wakaseme siku ya hukumu? Kwani tuseme ndo hawajui kwamba Allah anajua wanayoyaficha na wanayoyadhihirisha? Wanafikiri kuna mambo yanakuwa ni siri Allah hayajui? Afala ya'lamun, awala ya'lamuna, hivi tuseme hawajui anna Allaha ya'lamu, kwamba Allah anajua ma yusiruna, hayo wanayoyaficha wakayafanya ni siri zao, Allah anayajua. Wama yu'linun, na Allah anayajua wanayoyadhihirisha wakayafanya ayanan. Ai ala ya'lamu haulai alyahudu, hivi tuseme ndo hawajui hawa Mayahudi, anna Allaha ya'lamu ma yukhfuna wa ma yudhhirun, hawajui kwamba Allah anayajua wanayoyaficha na wanayoyadhihirisha. Wa annahu ta'ala, na tuseme ndo hawajui hawa Mayahudi kwamba yeye Allah mtukufu, la takhfa alayhi khafiyatun, hakuna chochote chenye uwezekano wa kujificha kitakachojificha kwa Allah akawa hakijui. Wewe unaweza kusema hapa anaweza akachanganyikiwa akakosea. Hakuna kitu cha aina hiyo kwa Allah. Hakuna kitu kinachoweza kujificha Allah akawa hakukijua, kimempotea. Binadamu ndo anakuwa na tabia hiyo, anakuwa na chake mwenyewe kakificha, akahangaika kukitafuta, we tena ni muhimu, lakini hajui kakiweka wapi. Lakini sio kwa Allah. Allah anajua kila kitu.
Fakaifa yaquluna dhalika, watu kama wanajua uwezo mkubwa wa Allah wa kwamba hakuna kinachojificha kwake, haghafiliki wala hapotezi kumbukumbu. Fakaifa yaquluna dhalika, inakuwaje wanadamu wanaoitwa wasomi wanasema maneno ya ajabu kama haya? Thumma yazumuna al-iman, halafu wanasema maneno ya ovyo kama haya, kesha wanadai eti wao waumini. Cha ajabu kabisa, wanadai waumini wanamwamini Allah, halafu wanampa weakness kama hii kwamba kuna mambo atakuwa akashindwa kuyajua, wao wanaweza wakampiga chenga. Muumini gani anakuwa na mentality kama hii? Walamma dhakara ta'ala alulamaa alladhina harafu wa badalu, na baada ya Allah kututajia wanawachuoni wa Kiyahudi ambao wamefanya tahrif na tabdil. Tahrif ni kuondoa kitu katika maandiko. Sentensi nzima ina maneno 15, lakini wakatizama ili neno moja hili linatugharimu, hebu tuliondoe ili neno, tuibakishe hii sentensi na maneno 14, italeta maana hii. Tukiondoa neno hili itakuja na maana hii. Kwa hiyo wanaondosha. Kama chapa ya miaka 10 iliyopita ilikuwa inasomeka hivi, wakitoa chapa mpya ya vitabu vyao, basi hapa kutakuwa kuna some text missing, neno fulani limepotezwa. Na tabdil, badalu, wanabadilisha. Tabdil ni kwamba vile vile, kwa mfano sentensi ina maneno 15, wakiwa wasema neno hili moja ni tatizo, kwa hiyo tuliondoshe neno hili tutumie neno jengine badala yake. Kwa hiyo sentensi itabaki na maneno 15 vile vile, lakini neno watakalolitumia wao litaleta maana wanayoitaka wao, tofauti na kama lingekuwepo lile neno la awali lingeleta maana ambayo kwao wao ina ukakasi, hawakuipenda. Kwa hiyo wamefanya maneno kama hayo. Na kosa la tatu wamefanya iftira, wanazua. Mtu mwana wa chuoni analo lake kichwani, anasema hili nilitafutie pahala nilichomeke. Kwa hiyo anachukua neno alilonalo yeye, kazua kichwani mwake, analitumbukiza kwenye kitabu, analitafutia mahala, analipachika. Sasa wamecheza michezo hii watu wanaoitwa wasomi, wanawachuoni wa Kiyahudi, wakapotosha maana nzima ya kitabu kilichoteremshwa kutoka mbinguni. Kwa hiyo maneno yaliyomo, kwa sababu kuna maneno yaliyochomekwa au yaliyorekebishwa, yakaleta taswira ya kwamba kitabu sio cha Allah tena, kina na ufundi wa binadamu umeingizwa ndani yake. Kwa hiyo walamma dhakara taala alulamaa, baada ya Allah kuwataja wanawachuoni alladhina harafu wa badalu, wanawachuoni ambao wamepotosha kwenye kitabu cha Allah kwa kufanya tahrif, uondoshaji wa maneno, wabadalu, na wakafanya tabdil, ubadilishanaji wa maneno, wameondoa neno wakaweka neno jingine. Dhakara alawam, baada ya hapo Allah akawataja watu wa kawaida. Kwa lugha yenu nyinyi watu wa sasa mnaita laymen, watu ambao wao hamnazo, akili zao zimeshikwa na watu wengine. Akawataja watu wengine wa kawaida kwa ujumla wanaoongozwa. Qalladuhum, hawa watu wa kawaida wanawafuata wale wajanja wachache wanawachuoni wao, viongozi wao. Ibada zao, dini yao inaendeshwa kwa maagizo yanayotoka kwenye vichwa vya watu, sio maagizo yaliyoko kwenye kitabu cha wahi. Watu ndo wanawaongoza walioko chini. Kwa hiyo hawa watu wa kawaida, qalladuhum, wamewafuata wakubwa wao. Wanabaha, na akatanabahisha Allah subhanahu wa ta'ala, annahum fi dhalali sawaan, waliofuata na waliofuatwa wana upotovu sawa sawa, wote wamepotea. Huyu aliyefanya urekebishaji, urekebishaji aliyofanya sio kwamba utabarikiwa na Allah aonekane ndo kafanya kazi nzuri sana ya kutunga kitu kipya. Amemkosoa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo kapotea, na wanaomfuata katika upotevu huo na wao wanapotea vile vile. Wote wamepotea sawa sawa, watu wa chini na wale walioko juu.
Walioongozwa na wale waongozaji wao wamepotea. Kwa hiyo wanawaburuza wakawapeleka kwenye upotovu, wanaenda pamoja. Watakokofika waongozaji na waongozwaji watafika huko huko. Faqala, Allah akasema, wa minhum ummiyun, katika hawa Wayahudi kuna hawa watu ambao hawana elimu, hawana elimu, wamepungukiwa na mabanda. La ya'lamuna alkitaba, hawana elimu yoyote, hawana elimu yoyote, wapo wapo tu. Kwa hiyo hawana maarifa ya kutambua ujumbe uliomo kwenye kitabu, kwa sababu ndo elimu hawana, wanategemea waendeshwe na akili za wenzao. Yaani wa minal yahudi, katika hawa Mayahudi, taifatun minal jahalati alawam, kuna kundi kubwa la watu wajinga wa kawaida, laymen. Kwa hiyo walio wengi hawa wanategemea kufanya kwao ibada, miamala na mambo mengine, wanategemea instructions za wakubwa wao. Fanya hivi atafanya, hiyo acha anawacha. Anategemea kaambiwa na mtu mkubwa, bwana mkubwa akamwambia. Alladhina, hawa ni watu ambao la yaarifuna alqiraata walkitaba, hawafahamu kusoma na kuandika. Na hii ndiyo msingi wa elimu yote kubwa, msingi wa elimu kubwa. Mtu ukisikia anaitwa profesa, anaitwa nani, msingi wa elimu yake umeanzia na kusoma na kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo mtu ukisikia anaitwa ummiyun, kakosa hata hii elimu ya msingi ya kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Yupo yupo tu. Kwa hiyo hata pesa zake mwenyewe ampelekee mtu amuhesabie, akimchomolea 10,000 yule yeye wala hata hajui. Katoka jasho, kafanya kazi, hebu nihesabie ngapi hizi? Basi wewe pesa yako pia ukampe mtu akuhesabie, utaibiwa. Kwa hiyo kama kuna misimbazi 50 ile anachomoa moja, wewe hujui, anakukabidhi nyingi vile vile, wewe utasema nyingi, anakutamkia figa tu, si hujui. Kwa hiyo kuna wengi kati yao watu ambao hawakwenda shule, hawana kitu, wamekosa maarifa, kwa sababu hata huku kwenye msingi hawakuwa wazuri, hawajui kusoma wala kuandika na kuhesabu. Wengi wako wa aina hiyo. Wa minal yahudi taifatun minal jahalati alawam, katika Mayahudi kuna kundi kubwa la watu wajinga wa kawaida hawa. Alladhina la yaarifuna alqiraata walkitabata, hawajui kusoma na kuandika. Liyatliu ala ma fi taurati, ili kusoma na kuandika kuwawezeshe kuyajua yaliyomo kwenye kitabu walichopewa cha mwongozo. Mwenyewe akikaa akipitia kile kitabu, si kitamuelekeza, atapata angalau kujua ABCD. Hajui. Kwa hata wewe kama huna Qur'ani, yule atakayekwambia maana iliyomo kwenye Qur'ani, kama kuna watu hawaitaki ile maana, atakuja kwambia huyu kwa kupotosha, na wewe unaogopa kupotoka, utasema kumbe nimeambiwa nisimkaribie mpotoshaji huyu. Unamkwepa. Aliyekwambia yeye lengo lake lishakuwa, lakini wewe hujui kutofautisha kati ya nyeupe na nyeusi, wewe ndo utakuwa uko hatarini. Yaani huna uwezo wa kutofautisha hata rangi ya nyeupe na nyeusi, huna. Akili yako inaburuzwa buruzwa na watu, wanakusarifu wanavyotaka, watakutumikisha kwa maslahi ya dunia yao, wewe ukose dunia na ukose akhera pia, kwa sababu ya ujinga. Kwa hiyo walio wengi katika hawa wako watu wa aina hiyo, maarifa ya kujua nini kimesemwa kwenye kitabu hawana, kwa sababu hawajui kusoma wala kuandika. La yaarifuna alqiraata walkitabata liyatliu ala ma fi taurati, hawana uwezo wa kusoma na kuandika, ili uwezo huo wa kusoma na kuandika uwawezeshe kujua yaliyomo kwenye Taurati, bianfusihim, wajue wao wenyewe. Hawana uwezo huo. Wakikunjua kitabu wanaona michoro tu, Kwa hiyo watakachoambiwa na watu wanaowaona ndo wanasoma kitabu watakichukua, hata kama wanapotoshwa hawajui. Wao wenyewe uwezo wa kujua kilichoandikwa kwenye kitabu hawana. Wayatahaqaqu bima fiha, kwa maana hiyo walipokosa uwezo wa kusoma na kuandika hawakuwa na uwezo wa kuhakiki kilichoandikwa kwenye kitabu. Maana angalau kama una ujuzi wa ABC unajua katika hawa wawili waliotofautiana huyu mmoja mbabaishaji, naamini huyu alichosema ni sawa, kwa sababu unao msingi. Aya iko inasema hivi hivi, hawa wawili watakuja kutofautiana mbele yako, wote wataisoma hiyo hiyo aya moja. Kila mmoja atakwambia huyu kapotosha na huyu anakwambia huyu kapotosha. Weye kama unao msingi, msingi ulionao utakuwezesha weye kujua katika hawa wanaobishana nani kanyoosha na nani kapinda, utajua. Elimu ndo jambo la msingi, ndo maana tukaambiwa Mtume amesema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, suala la kutafuta elimu ni faradhi juu ya kila Muislamu mwanamme na mwanamke. Jambo ukiamba faradhi ni maana yake ni lazima, ukilikosa hilo utaadhibiwa. Kama ulivyofaradhishiwa sala, na elimu ya kuijua ile sala ni faradhi vile vile, kwa sababu huwezi kusali bila elimu. Utasali kwa kuiga watu tu unavyowaona wanafanya, wanainama na kuinuka. Ikiharibika swala yako hujui utengeneze vipi, hujui. We upo upo tu na unafanya kitu muhimu uko mbele utakihitaji, kila siku unakiharibu. Kwa hiyo kama swala ni faradhi tena ni muhimu, na elimu ya hii swala ni faradhi kwako, lazima uisomee, uiswali vizuri perfectly. Kama umefaradhishiwa funga, na elimu ya funga kwako inakuwa ni faradhi, kwa sababu ibada hii huwezi kuifanya kwa kuiga, lazima uwe na elimu nayo, ujue funga maana yake nini, vipi inaharibika na ikiharibika inarekebishwa vipi, ujue mwenyewe, sio unauliza uliza tu. Kama umefaradhishiwa zaka, we unahangaika kuchuma mali, unaambiwa katika mali yako kuna fungu utoe. Kama huna elimu ya zaka utatoaje? Usomee. Kwa hiyo kama zaka ni faradhi na elimu ya zaka ni faradhi vile vile, lazima usome. Kwa hiyo haya ni mambo madogo ya kawaida yanahusiana na maisha yako ya kila siku, lazima uyasomee. Hawa kwa sababu ya huo ujinga, uumii waliokuwa nao, hawajui chochote. Ndio maana wanakusanywa kwa wingi kwenye nyumba za ibada, halafu wanatumikishwa na kupelekeshwa kwa ajili ya maslahi ya watu na dunia yao. Akitaka gari mnamchangia siku hiyo hiyo nyote, anaendesha gari. Nyinyi hamjapata thawabu, dunia yenu imeharibika na akhera yenu hamkupata kitu. Kwa hiyo ni mtaji, nyinyi mnakuwa ni mtaji wa watu, kwamba ni ngazi ya kupandia kufikia kwenye dunia yao. Ndo walivyowafanya watu hawa, watu wataalamu, ndivyo walivyowafanya watu wao waende kwa mujibu wa maagizo yao, sio maagizo ya kitabu. Kwa hiyo katika watu hawa wako wengi ni wajinga, na ni wengi mpaka dunia itakwisha. La yaalamuna alkitaba, hawajui elimu ya kitabu, illa amaniya, isipokuwa wanaendeshwa na matumaini yao tu. Kama hivyo wameambiwa tutaadhibiwa siku 7, wanaichukua hiyo wanaiweka moyoni. Wakiambiwa nahnu abnaullahi wa ahibauhu, sisi ndio watoto wa Mungu na vipenzi vyake, wanaichukua hiyo wanaiweka moyoni. Basi wanaendeshwa hivyo tu kimatumaini, matumaini. Na sisi kwenye Qur'ani tunaambiwa laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli alkitab, hiyo pepo ya Allah na ridhaa zake hazipatikani kwa matumaini yenu nyinyi Waislamu wala matumaini ya watu wa kitabu. Man amila su'an yujza bihi, atakayetenda uovu atalipwa uovu wake, hata awe nani. Kwa hiyo hawa ni matumaini ndio yanayowaendesha, yale wanayopewa wakapandikiziwa nyoyoni mwao na wakubwa wao, si kwa sababu ya werevu wa kujua maandiko ya kitabu kama yalivyokusudiwa, hawajui. Illa ma hum alayhi min al-amani, elimu ya kitabu hawana, isipokuwa wengi wanaishi kwa kile ambacho wanadumu nacho katika matumaini wanayojazwa nyoyoni kila siku. Allati, matumaini ambayo mannahum biha ahbaruhum, wanapewa na wanawachuoni wao wakubwa wa ibada, Ndio wanaozisarifu nyoyo za waumini wao, wakawa wakaidi, wameshikishwa jambo wamelishika, wamenyweshwa wakalinywa, limo moyoni. Siku zote wanajisikia wako katika haki, wao ndo wanaenda janna. Kumbe weshapotezwa zamani, na hiyo janna hata harufu hawaisikii. Lakini wapo tu wanaishi kwa matumaini, wanaishi kwa matumaini lati, matumaini ambayo mannahum biha ahbaruhum, wamepewa na wanawachuoni wao, min anna Allaha yaghfiru anhum au min anna Allaha yafu anhum wa yarhamuhum. Wanatumainishwa yale maneno mazuri, Allah ni afuun, anasamehe, alafu rahimun, anarehemu. Kwa hiyo basi automatically atasamehe tu, wewe fanya unavyofanya atasamehe tu, kwa sababu Allah ni mwingi wa rehema. Wala adhabu hakuna. Allah hajaweka moto akamwadhibu kiumbe wake kwa moto. Binadamu amependwa sana, ametukuzwa sana, matumaini, matumaini, matumaini wanaishi nayo, wanajisikia sasa akifumba jicho kaenda Firdausi, anafanya anayoyafanya, siku ya kufa baba muweke roho ya marehemu peponi, mahala pema peponi, amen. Basi yeye mwenyewe safi roho yake na jamaa zake, anaenda peponi. Wa anna nara, na wamepewa matumaini ya kwamba huo moto lan tamassahum illa ayyaman ma'duda, hautawagusa isipokuwa ni siku chache tu, wataingia siku chache alafu watatoka. Wa anna abaahumul anbiya, wanajazwa matumaini kwamba wao ni watoto wa manabii, baba zao yani wazazi wao wa uko juu ni manabii. Yashfauna lahum, watakwenda kuwaombea siku ya Kiyama, kwamba hawa Banu Israili, Israili ni Yaqub, ni mtume wa Allah. Sasa kama hawa ni Banu Israili, Israili atafanya kazi gani basi asiombee wanawe? Na yeye ni mtu aliye karibu na Mungu, atawaombea tu. Matumaini kama haya ndo wanaishi nayo, kwamba wao ni kizazi cha watu watukufu. Kwa hiyo hao watukufu na vizazi vyao wote wanaenda mahala patukufu. Wa annahum anbiyaullahi wa annahum abnaullahi wa ahibauhu, wanapewa matumaini kwamba wao ni watoto wa Allah na ni vipenzi vyake. Waqalat alyahudu nahnu abnaullahi wa ahibauhu, Mayahudi wamesema sisi ni watoto wa Allah na ndio vipenzi vyake, anatupenda sisi, hakuna mwingine anayependwa kama sisi. Kwa hiyo wanalelewa, wanaishi kwenye nyumba zao za ibada kwa lugha za matumaini, matumaini kama hivi, wanafanya mambo with full confidence. Hawana dhambi wao katika hii dunia, wana ruhusa ya kuua, kuiba, kunyang'anya, kufanyaje. Wanasema maneno mengi tutayakuta huku mbele. Wanasema laisa alaina fil ummiyina sabil, sisi hatulaumiwi kula mali za watu wajinga. Mjinga we kula tu mali yake, si mpumbavu mwenyewe, ukiipatia sawa we kula. Sasa hizi ndo lugha wanazolelewa. Yeye kukudhulumu yeye, wewe kwake yeye ibada, analelewa hivyo. Ila ghairi ma hunalika, na mengi mengine yasiyokuwa hayo, min al-amani alfarigha, wanapewa matumaini yakawa yamechukua nyoyo zao kwa kiasi kikubwa, wanaishi kwa matumaini ya uongo kama haya. Wa inhum illa yadhunnun, na hakuna walichonacho isipokuwa ni dhanna tu. Haya yote wanayoyasema, wanayofundisha hayana ushahidi katika kitabu cha mwongozo walichopewa. Wa inhum illa yadhunnun, yani ma hum ala yaqinin min amrihim, haya mambo yao wanayoyafundisha kwenye nyumba za ibada hawana yakini nayo, si mambo yenye ushahidi. Bal hum muqalliduna lilabai taqlida ahli alama walghabai, hawa waliopo leo wameiga uasisi uliofanywa na wazazi wao waliotangulia huko zamani. Kwa hiyo wao wanaiga uigaji wa mtu kipofu asiyetumia hata akili yake ya kawaida. Waliopita wamepotosha, wakawarithisha na waliokuja baada yao, na hawa wakiondoka wanawarithisha wengine. Kwa hiyo wanarithishana huu upotoshaji mpaka dunia itafikia mwisho wake. Thumma dhakara taala Halafu akataja Allah subhanahu wa ta'ala jarimata ulaika ruasai almudillin. Jarima ni jinai, kosa. Allah ametaja kwenye aya inayofuata kosa wanalolifanya hawa viongozi wa dini ambao wanawapoteza wafuasi wao. Arruasa almudillin ni viongozi wenye kuwapoteza wanaowaongoza. Alladhina adallu al-amma, hawa ni viongozi ambao wamewapoteza watu wa chini wa kawaida wasio na elimu, fi sabili hitami dunia, kwa njia ya kutaka wao dunia yao inyooke. Wanafanya upotoshaji wapate kundi kubwa la watu watakaowatumikisha kwa maslahi ya dunia yao. Kutokana na muda, inshallah aya hiyo tutakuja kuondoka nayo kwenye darsa inayofuata. Nasema fawailul lahum mimma katabat aidihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Matumaini wanayoyatia kwenye nyoyo za wafuasi wao ni ya uongo. Allah amesema ni adhabu kali ipo kwa ajili yao kutokana na kile ambacho imeandika mikono yao, na adhabu kali itawaandama kutokana na kile walichokichuma. Walichoandika kwa mikono yao ni kile walichoingiza kwenye vitabu, wakasema ni maandiko ya Allah, kumbe sio. Walichokichuma ni kuwapoteza watu. Watu waliosoma maandiko yao waliamini ni maneno ya Mungu, kumbe wala sio maneno ya Mungu, ni maneno yanayotokana na akili ya binadamu, maneno ambayo ni zao la akili ya binadamu. Kwa leo inshallah tufikie hapo, tutakuja kuondokea hapo, tuendelee na aya zinazofuata kwenye darasa ijayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Afatatma'una an yu'minu lakum, hivi nyinyi waumini mnatamaa kuwa hawa Wayahudi watakuaminini? Waqad kana fariqun minhum, hali ya kuwa kuna kundi la watu wengi miongoni mwao, yasmauna kalama Allahi, wanayasikia maneno ya Allah, thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, halafu wanayapotosha baada ya kuyafahamu, wanayapotosha baada ya kuyafahamu vizuri. Wahum ya'lamuna, hali ya kuwa wanajua wanachokifanya kuwa ni makosa. Wa idha laqu alladhina amanu, wanapokutana na waumini, qalu amanna, wanasema tumeamini, na sisi tumeamini kama mlivyoamini nyinyi. Wa idha khala ba'dhum ila ba'dhin, lakini wanapokaa faragha peke yao Mayahudi wenyewe kwa wenyewe, qalu, wanakuwa wanalaumiana, atuhadithunahum bima fataha Allahu alaikum, wanaambizana nyinyi mnawasimulia Waislamu mambo aliyokukunjulieni Allah, liyuhajukum bihi inda rabbikum, mnawafunulia ili waje wayatumie kama ni hoja dhidi yenu mbele ya Mola wenu. Afala taqilun, hivi nyinyi hamna akili? Kwa nini mnawaambia Waislamu maneno mnayowaambia yatawapa nguvu na nyinyi mtakuja kushindwa hoja ya kujitetea siku ya Kiyama? Awala ya'lamuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, hivi tuseme hawajui kwamba Allah anayajua wanayoyaficha na wanayoyadhihirisha? Wa minhum ummiyun, na miongoni mwao wamo watu wajinga. La ya'lamuna alkitaba, hawana elimu hata ya kusoma na kuandika. Illa amaniya, isipokuwa wanaendeshwa kwa matumaini tu. Wa inhum illa yadhunnun, na hakuna walichoshikilia isipokuwa ni dhanna tu. Nadhania hichi kiko sawa, nadhania hili ni kheri, nadhania hivi, ndo wanavyoishi hivyo kwa sababu ya kuendeshwa kiimla. Wallahu a'lamu, ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana zidna ilma wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif, wa 'allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham, innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama, innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.